Sasa wapo wengi ambao wanazungumzia ishu kubwa sana ambayo inaendelea kwa sasa hivi kuhusiana na msanii Mac Voice pamoja na Rayvanny. Watu wamejitokeza. Miongoni mwa watu ambao walijitokeza ni mtayarishaji wa muziki nchini Tanzania Lizer Classic, ambaye yeye ametoa mtazamo wake kuhusiana na wawekezaji kwenye muziki na wasanii kupitia Insta story yake. Na Lizer aliandika hivi: wasanii wengi huwa wanasahau kuwa mwekezaji anapowekeza kwake anawekeza kwenye muziki wake tu na sio maisha yake binafsi. Na hii ni mara baada ya siku ya jana kuwa na mjadala mkubwa kuhusu Mac Voice kuelezea mazito aliyopitia akiwa Next Level Music na yale yaliyotokea baina yake pamoja na Rayvanny ambaye ndiye bosi wa lebo hiyo. Sasa wakati Lizer anaibuka na kuyazungumza hayo, moja ya watayarishaji pia wakongwe kutoka hapa nchini Tanzania ambaye ameonekana kutoa darasa huru kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa namzungumzia na Bob Maneke. Yeye ndiye ambaye ameamua kuorodhesha mambo matano ambayo kwa mujibu wake amesema na ameapa jina la darasa huru. Sasa Bob Maneke kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, yeye ameenda direct kwa Rayvanny na kuelezea haya ambayo yanaendelea kati yake na Mac Voice. Kitu cha kwanza ambacho amekiandika na Bob Maneke ameandika hivi: tatizo la kwa maana katika kile ambacho amekiandika Bob Maneke kupitia andiko lake, yeye ameandika hivi: ameandika mtazamo wangu ama ameweka mtazamo wake kuhusu kile ambacho kinaendelea na kuita darasa huru. Ameandika hivi: naomba niwasaidie mawazo entertainment journalist kwenye hii issue ya Next Level label Mac Voice. Sasa ameandika hivi: huku nikiwapa darasa huru vijana wangu na wadau wanaotarajia kuanzisha lebo. Mac Voice shida yake ni kukosa support ya kifedha. Swala lipo hivi. Akaanza, je, mkataba unasema lebo anatakiwa kutoa nyumba? Cha kwanza hicho alichokiandika pale. Alafu akaja akaandika na allowance ya chakula, msaada wa kifamilia, dharura za kifamilia. Haijaandikwa kwenye mkataba kisheria. Lebo hawana wajibu. Lebo nyingi zina invest kwenye muziki, studio, video, promo, sio kwenye maisha binafsi ya msanii. Akaendelea kuandika matarajio ya msanii versus reality ya lebo. Wasanii wengi wanafikiri nimesaini maisha yamebadilika automatically. Ukweli lebo ni biashara na ina invest pale inapoona return, sio NGO wala familia ya msanii. Tatu, akaandika advance versus salary, akiandika kwamba lebo haitoi salary ya kila mwezi, inatoa advance, mkopo unaokatwa kwenye mapato baadaye. Lakini pia akaendelea kuandika msanii akimaliza lebo inaweza isione sababu ya kutoa pesa tena. Akaendelea kuandika nne, sehemu ya nne ameandika hivi. Sehemu ya nne ameandika emotional expectation, kwa maana akasema hapa ndipo panakuwa sensitive, kama lebo na msanii wako karibu kama familia, halafu mama anaumwa, hakuna support, msanii anaweza kuona ni usaliti wa kibinadamu, lakini kibiashara lebo inaweza kusema hiyo sio sehemu ya makubaliano. Tano, akaandika pia kuwa lebo ni mbovu, tusijifiche, kuna lebo zinaahidi vitu mdomoni tu, hazina capital, zinatumia jina la lebo bila structure, zinatoa control tu bila investment. Hapo kosa liko kwa msanii kusaini bila due diligence, lebo kudanganya au ku over promise. Umeona, so hivyo ni vitu vyake vitano ambavyo ameviorodhesha kuhusiana na sakata ile ambayo linaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Mac Voice. Wewe mtazamo wake ni upi kuhusiana na hiki ambacho amekiandika mtayarishaji mkongwe wa muziki hapa nchini Tanzania Bob Maneke kuhusiana na mtazamo wake kwa kinachoendelea katika sakata la Mac Voice pamoja na Rayvanny?